Mchezaji wa timu pinzani ambao tumemuona mpaka afanyiwa maombi. Ni mchezaji kwa ligi ya sasa hivi, ligi ngumu sana, ukimpata striker anafunga magoli hata magoli mawili matatu ni striker kumheshimu, kwa sababu kuna timu ina mastrika mpaka wanne ndani ya ligi kuu na magoli hayo mawili. Ateba ana goli ngapi?
Tano.
Ni striker hatari moto, ni striker hatari moto, ana goli 5, hajawahi kutokea na bado pale hajafunguliwa, hatujampeleka kwa mganga kwenda kumwagua kwa sababu amemloga pale pale, kalogwa. Tukishamwagua atakuwa hatari zaidi ya pale. Unamwona mikimbo yake Ateba alikaa kwenye msitu wa mabeki, mimi nilishangaa, nilijua nyoka karuka, kumbe Ateba. Umeona cross ilivyopigwa, Ateba kaja nayo kaingia nayo kwenye kamba. Ni striker hatari hajawahi kutokea kwenye ligi. Unaweza ukamfananisha na Mayele, ila Mayele siwezi kumuita hatari kwa sababu ligi kipindi Mayele anacheza ligi ilikuwa haina upinzani kama ligi ya sasa hivi. Kwa hata kama Mayele angekuwepo mpaka sasa hivi angekuwa na goli moja kwenye ligi. Ligi ngumu, kila timu iko vizuri na kila timu ina upinzani. Nadhani umenielewa kitaalamu hapo, sijaongea kwa ushabiki, nimetumia utaalamu wangu, nimetumia expansion of football. Umeona mpira uliopigwa leo, rotation pass kwa zinapigwa tu kitaalamu. Watu hawatumii mipira yenu ya ajabu ajabu ya mtaani, sijui ya mahesabu, sijui na mfunga nani na mfunga nani. Technique of football peke yake. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mpira sasa hivi umebadilika, tuacheni maneno maneno, tucheze mpira.
Mkaribishe mtani wako kwenye dimba la KMC kesho, unakuwa ndio mchezo wake wa kwanza.
Sisi tumetambika uwanja. Yanga alipopewa uwanja wao kule, sijui alifanya nini. Sisi tulipopewa, kawaida mtu atakao ukihamia kwako atakuwa utambike. Ndio asili ya Tanzania. Sisi tumetambika. Kwa hiyo wakija kichwa kichwa, majini yetu akiwavaa wao, wakifungwa hatutaki lawama kwa sababu wamekuja wenyewe, hatukuwaita. Sisi tumeweka zindiko letu hapa. Wakivuka tu majini akiwavaa akifungwa hatutaki lawama. Wao sisi tumefungwa, Yanga alisema hatutaki lawama kwa sababu wamekuja wenyewe. Na kuhakikishia kesho Yanga hawezi kutoka kwenye uwanja KMC. Atafute uwanja kwenda kumfunga mtu, sio hapa. KMC wenyewe analalamika si kuwepo. Toka sisi tuje KMC apate matokeo. Mwenyeji apate matokeo. Sisi tuna mizimu. Huwezi kujua. Sisi tuna mizimu mikubwa. Hatoki hapa. No, sisi tupo. Na ndio kaja kupoteza ubingwa. Mara mia angebaki Azam kule Complex. Hapa ndo kaja kupoteza ubingwa, kaja kujitoa kwenye ramani. Hayumo. Wote kucheza uwanja mmoja aloko Simba, wewe unamjua Simba vizuri, wewe unatujua sisi. Sisi tuna mashehe, tuna wachungaji, tuna waganga, tuna wachawi. Tukikushinda huku tunakuhamisha huku.
Tukutane kesho hapa mapema kabisa.
Mapema uwepo hapa nikuone. Poa.